Kwako. Nisikize vizuri, jinsi ambavyo uovu unaharibu ndoto yako. Mfugaji mmoja amefuga mbwa, amemlisha, amemtunza vizuri, mbwa amenenepa, amekuwa bonge, na kazi ya huyu mbwa ni kukamata wezi. Wezi walipokuja, walikuja wamejipanga, wakaingia na nyama. Kwa hiyo walipoiba, mbwa kazi yake ni wakimbiza na kuwakamata. Wakati anawakimbiza, wanadondosha nyama. Mbwa anasahau wajibu wake wa kukamata mwizi, anabaki anakula nyama, anabaki anakula nyama. Mwishowe wezi wamekimbia na mali. Huyu mbwa aliyeshiba mwenye uwezo wa kuwakamata hajaweza kuwakamata. Kwa nini? Amezubaishwa, amezubaishwa na nyama, akasahau kusudi lake la kukamata mwizi. Ndipo kazi yake kwa bosi wake haikuwa nzuri. Mwisho wake ikawa kupigwa risasi na kuondolewa. Kwa sababu gani? Hajatimiza kusudi la kuumbwa kwake. Ndicho shetani anachokifanya, akijua kabisa kwamba wewe una kusudi kubwa la Mungu, anaweza kuachilia vitu ambavyo unaweza ukasema baraka. Sio mara zote shetani anafunga milango ya mafanikio kwa watu. Kuna wakati shetani anafungua milango mingi ili upotee. Ndio maana unamhitaji Roho Mtakatifu akusaidie. Unaweza ukafikiri hapa nimebarikiwa, kumbe amedondosha vitu vizuri. Anajua ukitembea kwenye kusudi lako utafanya impact kwa dunia nzima. Kwa hiyo anakudondoshea baraka ambao unaweza ukaishia nchi moja au mkoa mmoja, na wewe ukabaki hapo umestarehe. Ninawafahamu watu wengi ambao walikuwa na vipawa vikubwa kwenye ufalme wa Mungu, lakini adui amewafungulia mibaraka mikubwa kwenye maisha yao. Maisha yao wanamiliki fedha nyingi kiasi kwamba wamesahau ya kwamba kuna kazi ambayo walipewa ya kukamata mwizi na kuwaleta watu kwa Yesu, wamesahau. Na vibaya zaidi, hata ile ahadi waliowekaga kwenye mioyo yao ya kwamba tutamtolea Mungu kusapoti Injili, wamesahau. Wanasapoti magari, wanabadilisha magari kama nguo, kubali ya kusapoti Injili wameisahau. Kwa nini? Kwa sababu adui akishindwa kukuzuia anaruhusu fungua milango mingi ili upotee. Kwa hiyo unasema mimi nimebarikiwa, mimi nimefanikiwa. Dhambi inakuondoa kwenye kusudi la Mungu.